Kila tunapokwenda, Mheshimiwa Rais aliahidi, tunakwenda kuangalia ahadi yake. Kwa hiyo hapa Kinowe, ndugu zangu, hali kama hii mnayoiona sasa hivi, anaweza kuja mtu akasema hapa Kinowe hapajafanywa kitu chochote, mkamwelewa huyu? Bahati mbaya ile hospitali ya wasio na akili tumeiweka pandani. Sasa kazi hii ambayo anaifanya Daktari Hussein Mwinyi ni zile ahadi alizozitoa wakati anaomba ridhaa kwa wananchi. Na kuombeni sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini, tunaheshimu juhudi na kazi yenu mnayoifanya, na tunaona namna mkoa wa Kaskazini mnavyopambana kukipigania chama chetu, lakini kumsimamia rais wetu na kushirikiana naye katika maendeleo mbalimbali. Kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anayoiongoza, na washukuru sana na nawapongeza sana sana. Wizara hii ya Elimu imekuwa kila wakati ikifanya kazi nzuri sana. Kila tunapowapa fedha Wizara ya Elimu, unapokwenda unakuta matokeo yake. Hali kama hii kwa kweli mnatuheshimisha sana. Tunakushukuru sana Naibu Katibu Mkuu, hongereni sana wizara, mnaendelea kufanya kazi nzuri. Lakini hapa tumekuja kwenye mradi wa elimu skuli. Maelezo ya kitaalamu yameshatolewa. Mradi uliopita tulikuwa kwenye mradi wa barabara na mingi, leo barabara tumekwenda kwenye miradi mingi. Nadhani elimu na barabara leo ndio wanaongoza. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na Mheshimiwa Waziri na timu yenu, afisa mdhamini pia na timu zao zote, naendelea kufanya kazi nzuri kuiheshimisha serikali yetu. Pale fedha tunapozitaja unaziona nyingi, lakini kazi unaiona. Lakini on top of that, Mheshimiwa Naibu Waziri, tokea nimeanza ziara niko naye mwanzo mpaka mwisho. Hapa hatukuja kwenye barabara, lakini mnamuona bado yuko smart. Hata tukiamua kuendelea tena minne mitano anaweza. Hii ndio timu ya Daktari Hussein Mwinyi. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakupongeza sana ndugu yangu, pambana. Hii ndio serikali ya awamu ya 8, na unakumbuka siku ambayo Mheshimiwa Rais amewapisha mawaziri nilipewa nafasi pale, na wewe ulikuwepo. Nilipewa nafasi nikamwambia Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutafanya kazi, na spidi ya mara hii sijui itaitwaje, lakini itakuwa kubwa zaidi.